Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu. Ni nafasi nzuri ambayo Bwana ametupatia kwa sisi kukaa nyumbani kwake. Leo tunajitahidi tuweze kumaliza mapema ili kuweza kukabiliana na yale yaliyoko mbele, ili tuweze kukimbizana na muda ambao umetusonga. Tunamshukuru Mungu kwa ajili yako na kwa ajili ya neema yake ya pekee ambaye ameweza kutupa uhai, ametupa afya, ametupa tena nafasi ya kukaa nyumbani kwake. Mungu akubariki uliyepata nafasi hiyo. Peter, bado tunakupenda, nimefurahi tena kukuona. Amina. Sijui kwa nini naguswa na huyu kijana, sijajua. Lakini naamini neema ya Mungu inatosha na itatosha. Amen. Basi neema ya Mungu itoshe tena kwetu. Karibu mwanafunzi wangu Benedikti, Mungu akubariki sana kwa kutembelea tena leo. Karibu Elizabeth, Mungu awabariki sana wanafunzi. Karibu Mabandiko, Mungu akubariki sana. Na wengine wote pia karibuni. Siwezi kuwataja wote, lakini neema Mungu inatosha. Basi nisipoteze tena muda kwa sababu nina muda mfupi na nitakwenda kusema kwa kifupi kwa ajili ya kufunga kile ambacho tunaenda kukifunga leo ili tuweze kuingia katika hatua nyingine. Nilifikiri nitasimama tulivyofanya maombi Jumapili iliyopita baada ya kukamilisha kile kipengele cha imani, lakini jana nikaona nimepewa kipengele chengine, nikaambiwa hichi ndio naenda kumaliza nacho. Kwa hiyo namsihi Mungu anipe neema ya kuweza kukimaliza ili tukitoka hapa basi ndio tunaingia katika hatua nyingine. Tutafanya maombi leo alafu tutafunga ukurasa wa somo hili. Amen. Somo tunalokwenda nalo ni adui yako, ni jinsi ya kumiliki malango ya adui. Na tumepita katika vipengele vingi vingi vingi, ambapo kipengele cha mwisho tulichokuwa nacho tulikuwa tunawatafuta maadui zangu ni wakina nani, lakini nimekuta kwamba kila adui niliyekutana naye yuko na mimi, amejiattach, ameshikamana na mimi, na mimi nahusika kwa sehemu kubwa. Tukaona adui ya kwanza ni kuelewa kwangu, adui wa pili tukaona ni ushirika wangu na Mungu, hiyo inanihusu mimi, kuelewa kunanihusu mimi. Ushirika wangu na ndugu, hiyo inanihusu mimi. Tukaona pia kutokuamini inanihusu mimi. Tukaona pia imani inanihusu mimi. Tukaona imani jinsi inavyoweza kuwa adui yangu. Na tulijifunza wiki iliyopita, sasa sitarudi kusema tena kule nyuma, lakini nataka kusummarize yale ambayo tulijifunza wiki iliyopita ili tuingie katika kipengele hichi. Tulijifunza ya kwamba imani ni adui yetu, ama anaweza kuwa adui yetu kwa sababu ya imani ambayo wanadamu wanatembelea ama wanaishi kwayo, sio imani ambayo Kristo Yesu alituachia. Kwa sababu Kristo Yesu aliposema amani yangu nawaachia, na tuweze kuishi katika imani ya kutuwezesha sasa amani yake Kristo iweze kujaa kwa wingi ndani yetu, tunajikuta kwamba hatuko kwenye kile kiwango cha imani hiyo. Tukaangalia wiki ile iliyopita tukaona kwamba kiwango cha imani ambacho kilizungumziwa ama tunachokijifunza ni kiwango cha imani ambacho kiko katika Mwanzo sura ya kwanza, kuanzia hiyo sura ya kwanza uumbaji wa Mungu mpaka sura ya pili. Imani hii tunayojifunza iliishia pale. Kwa hiyo Yesu alipokuja ndo alikuja kuileta imani ile ambayo itakayotuwezesha sisi kuweza kuishi katika kile kiwango ambacho Mungu ametukusudia. Lakini tunamuona mwanadamu, tuliona ya kwamba baada ya anguko la Adamu, kila mwanadamu aliyepata kuishi na anayeishi anaishi kwenye kiwango cha imani kilichopungua, kwa sababu kimepungua kutokana na anguko. Sasa imani timilifu ambayo ndio tunayojifunza, ni lazima niishi katika kiwango cha imani ya Mwanzo sura ya kwanza na sura ya pili, kiwango cha Kile ambacho ndio kusudio la Mungu la kumuumba mwanadamu. Hatuwezi kuishi katika kiwango cha anguko alafu tukasema tunaishi kwa imani. Hiyo ndio tumesema ni ile imani ambayo hata mwenye dhambi anaishi kwa imani hiyo, ambayo tofauti sasa inayotakiwa iwepo ama iliyoko, ama kwa nini Kristo alikuja, ama tofauti inayoleta udhihirisho wa ujio wake Kristo ni sasa kile kiwango cha imani ambacho kanisa la Kristo linatakiwa liishi katika kiwango hicho, ambacho mpaka leo na mpaka sasa bado kanisa tuna struggle, bado kanisa kwa wengine hawakielewi na wala hawaelewi, na wengine wametosheka na kiwango cha imani cha anguko, na wengine hawataki hata kujua. Lakini tumefundishwa asubuhi, na mimi nampenda Roho wa Mungu ana connect. Yaani mara nyingi na karibu mara zote amekuwa ana connect somo la Sunday school na lile analokuja kusema nasi. Kwa hiyo haiwezekani nikaishi katika mapungufu ambayo ninaishi nayo katika kiwango cha imani kilichopungukiwa, alafu nikasema kwamba naishi kwa imani na mbinguni nitaingia. Hiyo ni hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni neema ya Mungu itoshe kwetu, ama imtoshe mtu huyu, ama initoshe nipate neema aliyoipata yule mwizi pale msalabani. Na hatukuitiwa wokovu wa kuishi kwa kubahatisha. Yule ilikuwa ni neema yake. Sasa sisi tumeipata neema ya wokovu ili basi maisha yetu yaweze kubadilika na tuweze kuwa tayari wakati wowote. Utayari wetu unatokana na nini? Unatokana na kukua kwa kiwango cha imani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alisema mkiwa na imani ndogo kama punje ya haradali, mwaweza kuamuru mlima huu ukang'oka, ukahama na ukahama. Sasa hiyo sio imani ya kuombea mkate na siagi. Hiyo ya kung'oa na kuhamisha milima sio imani hiyo. Hiyo ndio ile imani ambayo imebeba mamlaka ambayo Mungu alimkabidhi mtu wakati akimkabidhi mamlaka pale mwanzo. Sasa hii imani ya kupiga kelele na kuwasha jicho moja kama sungura kwa sababu nataka siagi, kwa sababu nataka kuku, alafu nikasema kwamba hiyo ndio imani inaweza kahamisha milima. Imani ambayo hata nikiombea na mimi mwenyewe ninasema naamini bado siamini, ambaye tuliangalia juzi, wiki iliyopita tuliangalia, tukaangalia vipimo hivyo vya imani na tukaona ni jinsi gani ambavyo kipimo kinakuwa kidogo tu. Poteza kazi yako tu ndio tutajua kwamba ulikuwa na imani ama ulikuwa hauna imani. Kwa sababu kila kitu kitayumba, mwelekeo utayumba, maneno yatabadilika. Kama ni kutukana utatukana, kulaumu utalaumu, kulalamika utalalamika, kila kitu kitaharibika ndani yako. Kile kilichokuwa kinakusimamisha wakati ukiwa na kazi si kimeondoka? Kwa hiyo ni imani yangu ilikuwa imesimama hapo, na hiyo ni imani pungufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Imani yoyote inayotegemea chochote ambacho kiko katika kiwango cha kibinadamu ni imani pungufu. Lakini imani hiyo ambayo tulijifunza ni imani ambayo inasimama katika kiwango cha Mungu, mahali ambapo kwamba hakuna kitu lakini Mungu anafanya kitu kiwe, mahali ambapo haiwezekani lakini inakuja kuwezekana. Hiyo ndiyo imani ambayo kanisa inatakiwa kusimama nayo. Kwa hiyo tulisema ya kwamba imani anaweza akawa adui yangu wakati nitakapokuwa nimeshindwa kusimama katika kila kiwango cha imani ambacho kimekusudiwa. Kwa hiyo imani haitaweza kufanya kazi yake kwangu, na kwa maana hiyo nitaishi katika upungufu wa imani. Na hapo ndipo mahali watu wengi tupo, na kwa maana hiyo tumekuwa ni watu walalamikaji, wanung'unikaji na mambo mengineyo mengi tu ambayo sote tunafahamu. Sitahitaji kurudi tena huko, maana mengine tuliangalia. Kwa hiyo kipande cha imani tukaona kwamba imani inaweza ikawa adui yangu kwa sababu nitaizuia isifanye kazi. Tunaingia katika kipengele chengine ambacho tunaenda kumwangalia adui huyu wa tano ambaye atakuwa ni wa mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Adui huyu wa tano ama adui namba 5 ni nafsi yangu mwenyewe, ambapo bado tuko hapo hapo. Hapo mimi sijamuona shetani. Tangu tumeanza maadui wote watano sijamuona shetani, isipokuwa ni mimi ndio nitamkaribisha shetani. Yaani kwa hayo ambayo tumejifunza ndiyo yanamkaribisha. Kwa hiyo yeye ndio anapata nafasi, anapata nguvu, anapata uweza katika hayo. Lakini yote yanakuwa ni mimi, kwa sababu bado uweza wa kuzuia uko mikononi mwangu, uko kwenye maamuzi yangu. Kwa hiyo ni mimi nafanya maamuzi.
Na maamuzi kama tulivyosema, kuishi kwangu leo kunanitengenezea maisha yangu ya baadaye. Wapi naenda kuishi baada ya kumaliza maisha yangu hapa ni maamuzi ninayoyafanya hapa duniani katika kuishi kwangu. Na maisha yangu ninayoyaishi kila itwapo leo ndiyo yanayotengeneza mazingira yangu ya kuishi kesho. Kama leo sijaweza kuyatengeneza mazingira yangu ya kuishi kesho, kesho yangu haitakuwa kama nilivyokuwa naitazamia, kwa sababu kuna gharama nilitakiwa niigharamikie sasa ili niweze kufikia wakati huu. Kwa hiyo tukiangalia katika hali ya maisha ya kawaida, unaweza tukaona kwamba mtu anaweza ama mtoto anaweza akachezea maisha yake. Pelekwa shule anatoroka, anaenda anavuta bangi, pelekwa shule anatoroka, anaenda kwenye dangulo, anapelekwa shule anatoroka. Nyumbani mzazi anajua kwamba ameenda shule, mtoto kumbe haendi shule. Lakini anakuwa, miaka inasogea na muda unapita, muda ukishaenda hautarudi tena, unakuwa umepita. Anafika wakati ambapo alitakiwa kufanya vitu vingine, kwa sababu huo ni muda wa mambo mengine, lakini kile ambacho kingemwezesha yeye sasa kuyafanya hayo hakiko ndani yake. Kwa nini? Wakati alipotakiwa kukilipia gharama hakutaka, na kwa sababu hiyo hataweza, atabaki kwenye matamanio yasiyokuwa na majibu ama kubeba uhalisia wa kile ambacho alikuwa anafikiria. Kwa hiyo nilikuwa na ndoto za kuwa daktari, lakini siwezi kuwa daktari tena. Nilikuwa na ndoto za kuwa tajiri, lakini siwezi kuwa tajiri tena. Nilikuwa na ndoto za kuwa rais, lakini siwezi kuwa rais tena. Na nilikuwa na ndoto za kuingia mbinguni, lakini kwa sababu nilishindwa kulipa hiyo gharama katika wakati wa uhai wangu, sitaweza kuingia kwa sababu ya ile gharama nilishindwa kuingia. Sasa tunajiona kwamba adui sasa ambaye nitasema ni mkubwa kuliko adui wote wanne ambaye tumewazungumza ni huyu nafsi, ambaye nafsi ndio adui mkubwa kabisa, ambaye yeye ndio anawa-accommodate, anawabeba, anawatunza, anawahifadhi wale wote ambao tumesema habari zao. Huyu ndio anayewahifadhi kwa sababu huyu nafsi ndiyo nyumba yao. Kwa hiyo wale maadui wote wanakuwa accommodated, wanatunzwa, wanalishwa, wanahifadhiwa na nafsi yangu. Sasa huyu nafsi ndiyo adui yangu namba 5. Haleluya. Nafsi ndiyo adui yangu namba 5. Na katika kile kitabu cha Mithali sura 23, ambaye ndiyo neno letu ambalo tunatembea nalo katika somo hili, sura ile ya 23 mstari wa 7, anasema maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Ndivyo alivyo. Kwa hiyo kwenye nafsi yangu ama ndani ya nafsi yangu ama nafsi yangu inaweza ikawa adui yangu na ikanigeuka, alafu ikanizuilia nisije nikafika ama nikafanya ama nikaenda nikatembea katika yale ambayo nilikuwa nimekusudiwa kwayo. Tutaona ni kwa namna gani. Ndio hayo sasa tutakwenda kujifunza. Ninavyoona ndivyo ambavyo ninavyoona nafsini mwangu, hivyo ndivyo ambavyo nilivyo. Kwa hiyo ndani ya nafsi yangu kama kumebeba kushindwa, sasa huyo ndio mimi. Si hata nikatamka maneno 10,000 ya ushindi, ushindi huo hauwezi kuwa kwangu, kwa sababu nafsini mwangu kumebeba kushindwa. Na hii ndiyo sasa tuliokoka tunaotembelea wokovu wetu huo usiobeba uhalisia, kwa sababu kwenye nafsi zetu tumebeba kitu chengine na kwenye vinywa vyetu twakiri kitu chengine. Kwa maana yake ni kwamba kile ninachokikiri katika kinywa changu hakiwezi hata siku moja kufikia kwenye uhalisia wake kikawa halisia, kwa sababu nafsi yangu inaona tofauti na kile ambacho nafsi yangu inachoona, huyo ndio mimi. Na leo ndio naona kabisa kwamba ni jinsi gani ambavyo kanisa limebeba sura mbili, limebeba sura mbili, sura ya giza na sura ya nuru, kwamba katika nafsi amebeba giza na katika kinywa amebeba nuru. Sasa huyu mtu hawezi kuwa giza, hawezi kuwa nuru, anabaki hapo katikati. Ndio yule anayesema Mungu kwamba anamtapika ama atamtapika, kwa sababu ameshindwa kuonyesha Sura halisia. Ndio maana anasema afadhali uwe moto, afadhali uwe baridi ama uwe moto, ueleweke kwamba wewe ni wa wapi, kwa sababu kuwa vuguvugu, kwa maana kuiacha nafsi yako ikawa hivi, kinywa kinanena hivi, kwa kinywa chako tu mwenyewe hakitakuingiza mbinguni, hakitaniingiza mbinguni. Na maana mimi naidanganya nafsi yangu mwenyewe kwa maneno ya kinywa changu, na nafsi yangu imekaa katika eneo ambalo ndio yeye huyo. Na nafsi yangu sasa, kwa sababu ndio mtendaji mkuu, nafsi yangu itafanya yale ambayo ndiyo yeye, haitafanya maneno ninayoyasema, kwa sababu yale maneno ninayoyatamka hayana base, hayana kiini, hayana mahali ambapo yameunganishwa kiasi ambacho ndipo sasa maneno yale yawe transferred, yani yahamishwe, yaendeshwe na yahamishwe, yaingie kwenye utendaji na utekelezaji. Sasa inakuwa ngumu, ndio maana maneno yanabakia kuwa hewani. Unasema jamani, huyu mtu alikuwa anafikiri anampenda Mungu, huyu mtu jamani anaomba, huyu mtu anasema hivi, lakini ndio huyu kweli. Ndio huyo sasa, hiyo ndio nafsi yake. So maneno, unakuta mtu asikudanganye na maneno mengi, ama akakudanganya na maneno mtu anavyosema. Ndio maana mimi wanapenda kusema mtafute mtu katika ulimwengu wake wa rohoni, maana nafsi yake ndiko inakokaa. Na nafsi yake ikiwa imekaa kule, ukitaka kumjua Helena, itafute nafsi yake kwenye ulimwengu wa roho, utamjua Helena ni nani. Usisikilize maneno nayosema, naweza nikakudanganya. Naweza nikakudanganya na maneno, lakini ukinipa wewe, kuna shida gani? Hiyo kule kwenye nyekundu. Rudisha chini. Kwa hiyo mimi nafsi yangu mahali ambapo iliko ndiko ambako itakako nipeleka sasa mwisho, kwa sababu yale maneno yote nitakayokuwa ninayazungumza yatakuwa yanabakia hewani, na ndio hayo sasa naenda kuyatolea hesabu, kwa sababu nafsi ilikuwa imekaa kwake ikiwa inaelekea upande mwingine. Kwa hiyo yale ambayo kinywa changu kilikuwa kinadanganya ama kinadanganyika kwayo, ndio naenda kusimama nayo sasa mbele ya kiti kikubwa cheupe cha hukumu. Wewe ulisema unanipenda, mbona? Wewe ulisema hivi, mbona? Kwa kinywa ndio kilikuwa kinasema, lakini nafsi ilikuwa inakataa, kwa sababu nafsi inatenda yeye alivyo. Kwa maanake sasa nafsi ilikuwa imetenganishwa na hicho kinywa ambacho kilikuwa kinazungumza. Kwa maanake ni kwamba nafsi na mwili na roho havikuwa vimefungamanishwa pamoja. Sasa nilikuwa najaribu kutoa tu kama utangulizi kuhusiana na hii nafsi ambayo tunaizungumza, kwa nini naweza kuwa adui. Lakini sasa tunaangalia, tukijaribu kuiangalia nafsi ama tukitaka kuichambua nafsi, tunaiangalia kwenye mifano ya waliokwisha tangulia, yaani watu ambao waliishi wa kwenye Biblia ama waliishi kama wanadamu pia. Nitatolea mfano wa kwenye Biblia, watu ambao waliishi tokea Adamu na wengine wote ambao tunawasoma huku na wale ambao pia hawajaandikwa, lakini nitasema habari za wale ambao tunaowasoma huku. Habari zao hazikuandikwa ili kuleta historia, hapana. Hata kama ndio, lakini ni hapana, kuna kusudi ndani yake ambalo hilo kusudi ndio tunataka tujifunze leo. Hiyo ya kuleta historia nitaiweka kwenye fungu la kibinadamu, lakini kwenye fungu la Mungu alikuwa na makusudi. Kwa hiyo hii ilikuwa ni kumbukumbu ambaye Mungu ameiweka kwa ajili ya kila nafsi itakayokuwa inaishi katika dunia hii iweze kutambua haya ambayo tunaokwenda kujifunza sasa hivi. Kwa hiyo mifano ya waliotutangulia, watu waliotangulia na walioandikwa, si kwamba wamewekwa hapo kuwa mapambo au kuwa historia. Pamoja na kuwa historia, bado wamewekwa hapo ili wawe kielelezo.
Kwa hiyo hawa walioko kwenye Biblia wako wamewekwa ili wawe kielelezo. Katika kila nchi kuna kitu wanaita museum, si kwa Kiswahili wanasema ni kitu gani? Nini? Maonyesho? Makumbusho. Ya, makumbusho. Sasa ukiangalia hili neno makumbusho, ukienda hata hapa Dar es Salaam kuna pale mahali pana makumbusho. Ukifika pale utakutana na vitu vya asili. Asili unakuta sio asili ya Wahaya, sio asili ya nini. Unaonyeshwa wamejenga majumba kulingana na asili za watu wao. Sasa kile wanachokionyesha pale sio kitu cha leo, ni kitu cha miaka ya nyuma. Kwa maana yake ni nini? Ni ukumbusho kwamba kile ambacho kilifanyika kisifutike na kinaendelea kuwepo kwa sababu ndio asilia ya watu hao. Sasa hiyo ni kibinadamu. Nimetolea mfano huo wa makumbusho. Lakini sasa tunakuja kwenye kibiblia. Kibiblia tunaona kwamba wako watu ambao wameandikwa, na hao walioandikwa ni kwamba waliandikwa na wale walioandika kutokana na uongozi wa Mungu mwenyewe, kwa sababu alikuwa na makusudi kwamba kwa nini hawa watu waandikwe, ama kwa nini hili jambo liwekwe katika kumbukumbu ya maonyesho. Maanake hii vilivyoko humu ni maonyesho yetu sasa, viwekwe kwenye maonyesho. Nakumbuka hata wakati Bwana akimwambia Musa amjengee nyumba, alimwambia chukua na ile mana, chukua na mana, chukua na ile fimbo ya Haruni, chukua uviweke iwe ni nini? Mikate ya maonyesho, ya maonyesho. Yaani kuna historia ilikuwa inatengenezwa pale ya kumbukumbu kulingana na wale ambao walitembea na Mungu na Mungu akawapa chakula jangwani. Sasa kumbukumbu ndiyo hii, maonyesho ndiyo haya. Kwa hiyo ilibaki kama historia ya kumbukumbu kwa Israeli, na sisi tumeikuta kwenye Biblia. Kwa hiyo bado ni kumbukumbu yetu ya maonyesho katika haya ambayo tunaokwenda kujifunza. Sasa tunaona kwamba hawa ambao walioandikwa na wale walioandikwa au walioandikiwa kuanzia Adamu, hawa wamewekwa kuwa kama kielelezo kwetu sisi ili tupate kujua ama kufahamu, niseme, juu ya mema na mabaya. Katika Kumbukumbu sura ya 30, Kumbukumbu la Torati sura ya 30, Bwana alisema, na sio kwenye hii sura pekee yake, alimesema nao sana maneno kama hayo, maneno hayo na yanayofanana na hayo. Nitaanza kusoma kuanzia mstari ule wa, ni habari ndefu kidogo, lakini wacha tu nitazisoma. Wacha nisome kuanzia mstari wa kwanza. Anasema, tena itakuwa mambo haya yote yatakapokujilia, baraka na laana nilizoweka mbele yako, nawe utakapozikumbuka kati ya mataifa yote, huko atakako kupeleka Bwana Mungu wako. Tena itakuwa mambo haya yote yatakapokujilia, baraka na laana nilizoweka, baraka na laana nilizoweka mbele yako, nawe utakapozikumbuka kati ya mataifa yote huko atakako kupeleka Bwana Mungu wako. Nawe utakapomrudia Bwana Mungu wako na kuitii sauti yake, mfano wa yote ni kuagizayo leo, wewe na wanao, kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote, ndipo Bwana Mungu wako atakapougeuza utumwa wako, naye atakuhurumia tena atarejea na kukukusanya kutoka mataifa yote huko alikokutawanya, huko alikokutawanya Bwana Mungu wako, watu wako waliotawanyika wakiwako katika ncha za mbingu za mwisho. Kutoka huko atakukusanya Bwana Mungu wako, kutoka huko atakutwaa, atakuleta Bwana Mungu wako uingie nchi waliomiliki baba zako, nawe utaimiliki. Naye atakutendea mema na kukufanya uwe watu wengi kuliko baba zako.
Unaona hapa anazungumza na taifa lake kuhusiana habari za nani? Za Ibrahimu, kwa sababu haya maneno alikuwa anazungumza na Ibrahimu wakati huo, habari za uzao wake utakavyokuwa na atakavyowarithisha katika nchi hiyo. Na hapa sasa ndio uzao huo sasa umefikia wakati wake. Kwa hiyo tunaiona hapa, hii ni kumbukumbu tena, ni makumbusho kuhusiana na yale ambayo Mungu anajikumbusha katika yale ambayo alisema na Ibrahimu.